Mke wangu, nimekuita hapa, kuna kitu nahitaji nikwambie. Kwanza kabisa naomba uniwie radhi kama nitakukosea. Nimekaa muda mrefu sana na hii siri, lakini nimekuja kugundua haina haja tena ya kuendelea kukuficha. Ni bora tu nikwambie. Mimi nakupenda sana, tena sana zaidi hata unavyofikiria. Nilikuwa na mpango wa kuongeza mke wa pili, na sikutamani kabisa ujue kwa haraka hivyo. Nilikuwa nataka nioe kwanza, kisha ndo nije nikwambie. Heshima kuendelea kuwa mke mkubwa bado ungekuwa nayo, na yule mwenzio angekuwa mke mdogo. Kwa Mwenyezi Mungu si dhambi kufanya hivyo, kwa sababu dini yetu inaturuhusu. Lakini kwa jinsi ulivyo na kile nilichokuwa nataka kukifuata nje, nimeona naweza kukipata ndani. Kwa hiyo nimeahirisha kuoa mke wangu.
Shemeji, nilipata bahati ya kuongea na Mima. Yaani Mima kasema hakupendi, hakutaki, hataki hata kukusikia. Yaani kiufupi anakuchukia sana. Yaani hataki hata kukuona. Na kwa jinsi nilivyomuona, yaani hawezi hata kukusamehe.
Kiukweli shemeji, mimi nampenda sana. Mimi nachokuomba uendelee kunisaidia tu, endelea kuongea naye. Najua ipo siku utakuja kunielewa.
Hivyo Ali, wewe mbona handsome sana? Eh? Unakazana kuna huyo Mima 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 Mima. Kwa nini usiache tu kaendelea na mambo yako mengine? Alafu usichokijua kama Mima na tabia mbaya ni nani? Asijua tabia zake hapa kijijini ni nani? Japokuwa ni rafiki yangu, lakini mimi nakwambia ukweli. Wewe mwenyewe unajua kama Mima ana tabia mbaya. Kwa nini usiwe na msichana kama mimi? Mimi mbona na tabia nzuri tu. Eh? Wewe unioni mimi? Sasa kwa nini tunaendelea na huyo Mima Mima? Na wakati unajua anaenda kuolewa. Achana naye. Utaendelea kujiumiza mpaka lini?
Basi sawa shemeji, mimi ngoja niwahi. Tawasiliana.
Ah, sasa mbona unaondoka?
Tawasiliana.
Haya.
Dada.
Kaka.
Naam.
Jamani. Wow. Karibu kaka.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
I see, nimefurahi. Karibu sana kaka. Jamani. Karibu sana kaka jamani. Karibu kaya. Karibu kiti.
Asante.
Yaani umenishangaza kakaangu.
Habari za hapa nyumbani kwanza?
Namshukuru Mungu sisi tuko salama.
Ndio.
Yaani kaka, nimetuma salamu, nimepiga simu mara nyingi nikajua kaka hutakuja. Asante sana kakaangu umekuja. Jamani, yani hujui jinsi gani nilivyofurahi. Yaani hii harusi isingenoga bila wewe kuwepo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu nimeweza kusafiri salama. Maana safari kutoka mjini mpaka huku ni mbali sana kama unavyofahamu.
Ni kweli kabisa.
Lakini pili, nilisema na niliahidi sitaacha kufika kwenye harusi ya mdogo wetu. Nimejitahidi sana, nimeomba ruhusa kazini, ilikuwa ni ngumu lakini nimeruhusiwa, namshukuru Mungu nimeweza kufika.
Nashukuru sana kwa hilo. Na asante sana kwa sapoti yako, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ulivyochukulia umuhimu hili jambo. Nashukuru sana kwa kufika. Yaani harusi itanoga.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe. Vipi? Mbona kama unalia?
Hapana. Mimi niko sawa.
Alafu unavyoonekana huna furaha kabisa. Au unaumwa? Kama unaumwa basi twende nikupeleke hospitali.
Hapana, wala hata usijali.
Au bado una wasiwasi juu ya lile swala nilokuambia? Unahisi nitaoa? Mimi sioi. Nimeshakwambia nimegairisha na maanisha nilichokisema. Siwezi kuoa mke wangu. Sawa? Kuwa na furaha basi. Hem, tabasamu kidogo basi. Mimi natamani nikuone ukiwa unatabasamu hivyo kila siku. Na sio unakaa una huzuni huzuni tu. Au mambo yameshapita, sawa kuhusu hayo. Sawa?
Vipi, hamna changamoto yote labda inayoendelea hapa kwenye maandalizi haya?
Hakuna changamoto ya aina yoyote. Yaani kila kitu kiko sawa. Masuala ya chakula, mziki, kamati, kila kitu kishaweka sawa. Yaani tulikuwa tunakusubiria wewe tu uwepo wako. Kama ndoa. Nashukuru sana kaka kwa kufika. Naamini hakuna kitakachoharibika tena.
Hawa ndugu wengine wako wapi?
Ndugu wengine hapo njiani wanakuja. Na Mima ametoka kidogo. Si unajua tena maandalizi ya ndoa. Kwa kidogo bado na kile kipressure. Lakini haina shida. Jioni utawaona.
Halo.
Halo mambo. Safi mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Sasa unaweza kupata muda leo tuonane? Kwa sababu kuna kitu nahitaji kukwambia.
Hivi unajua unanipa mtihani. Yaani siruhusiwi kutoka kabisa hapa nyumbani. Yaani sijui hata nafanyaje.
Sikiliza Mima. Wewe fanya unachoweza leo tuonane. Yaani hakikisha leo tunaonana.
Anyway, kwa kuwa nakupenda mpenzi wangu, nitajitahidi nitoroke kwa sababu yako. Si unajua nilivyokumisi, hata nikuone tu.
Sawa. Fanya hivyo usisahau.
Sawa, nakupenda sana.
Samahani sana kwa kitu ambacho nitaenda kukuambia leo. Kwangu mimi naona ni sahihi. Sijui wewe utachukuliaje. Mima, mimi naomba unisamehe sana. Yaani naomba unisamehe sana kwa maamuzi hayo ambayo nimeyachukua. Kiukweli Nimegundua nampenda sana mke wangu na wala sistahili kumfanyia hiki ambacho nilikuwa na mpango kwenda kukifanya. Nilichokuitia hapa ndio hicho. Nimegairisha kukuoa.
Chibu mpenzi wangu, kwani umeamua kufanya maamuzi magumu kama hayo? Kwani umeamua kunitia aibu kwenye familia yangu? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kwani unafanya vitu kama hivyo? Au kuna vitu nimekukosea niambie? Lakini sio maamuzi ya kutokunioa.
Ndio maana hapo awali nimetanguliza kwanza samahani, kwa sababu najua nini kinaenda kutokea. Lakini pia sio wewe tu, hata mimi kuna watu nilikuwa nimeshawaalika. Nimeshawaalika mpaka ndugu zangu. Kwa hiyo hii aibu sio kwa upande wako tu Mima, hata mimi mwenyewe nadhalilika. Alafu usisahau kuhusu gharama. Mimi ndo nimetoa pesa nyingi sana kwa ajili ya maandalizi yote ya harusi yetu. Lakini kwa sasa sidhani kama hivyo vyote ni vya muhimu. Naomba nisamehe sana kwa hili nilolifanya. Nampenda sana mke wangu na ananipenda pia. Naomba niende nyumbani. Tutawasiliana siku nyingine.
Tuma ujumbe mfupi tu, my darling, unikose wewe, nombe msamaha mimi, nashindwa hata kusema mi, moyo unaniuma, na pia uongo ni dhambi, tamani urudi tena. Wewe ndo my everything, sitaki geuka nyuma. Nataka kuwa nawe mamito, nataka kuwa nawe. Ningesema nilipize mabaya yako nikuumize, nawe umie. Mimi nachohisi ni.
Ali, sasa ulikuwa unaogopa ogopa nini? Kuanzia leo naomba usiniite shemeji. Nakupenda.
Nakupenda pia. Ila sitaki mimi ajue kitu chochote.
Usijali kuhusu hilo. Bye.
Nisikize Mima, hakuna haja ya kuhuzunika na wala usijaribu kutoa chozi lako kwa sababu ya kulia kwa jambo hili. Nisikilize, mimi dada yako nipo. Wenyewe wamesema hawaoi, sasa wataoa. Wameukanyaga moto ambao hawataweza kuuzima. Haiwezekani mimi wanitia hasara kiasi hicho. Mziki nimekodi, chakula, kila kitu, vinywaji nimeandaa, alafu leo hii waseme wameahirisha kuoa. Nasema hivi, ndoa ya kwao ndio imeahirishwa, lakini ya kwako mdogo wangu bado ipo. Hivyo najikuta kina nani kwanza? Siwezi nikakubali wanifedheshe kirahisi kiasi hicho. Mima, kama ndoa bado tunayo, hakuna haja ya kukata tamaa. Na hili jambo usije ukamwambia mtu yeyote kama ndoa imeahirishwa. Yaani bapanda gumoto ogobaleduma kuguzimya na leo mbagiki uli ndoa iliho. Tuondoke.
Odi. Odi.
Karibu.
Kumbe ndo wewe.
Ndiyo, vipi kwani kuna tatizo?
Na shida na Chibu nimemkuta.
Chibu mume wangu ametoka, ameelekea msikitini.
Najua kama mumeo. Haikuwa hata haja kuniambia Chibu mume wangu. Nina shida na Chibu.
Dadangu, kama kuna ujumbe wowote wewe niachie. Akirudi mimi nitamwambia.
Mambo mengine private hayakuhusu. Hata kama si mliapa msikitini, si kanisani, kama mwili mmoja, msifichane vitu, lakini kuna vitu vingine private. Kwani unahisi kila kitu anakuambia ndani ya nyumba? Sasa sikia nikwambie. Akija hapo mwambie Mima alikuja, ana shida na wewe, tena anitafute mwenyewe. Sio mimi nimtafute tena nimfuate mpaka nyumbani kwake.
Shabina, una shida gani mwanangu? Mbona uko hivyo na isitoshe ni mtu mwenye wasiwasi sana?
Ni kweli shangazi, huwezi amini, mume wangu amegairisha kuoa.
Sasa itakuwaje?